Mwana HAS_BILLION Harmonize amegeuka na kuwa gumzo, yani kila mmoja anamzungumzia kwa kila ambacho yanakiona, na vyote hivi ni kwa sababu hizi ambazo ninazo kwa ajili yako, na nikusisitize ya kwamba hauna budi ukaa na mimi mwanzo hadi mwisho ili kuweza kuzipata hizi sababu zote za msingi zaidi. Lakini kikubwa zaidi, watu wanasema Harmonize ananunua views. Harmonize amenunua views wa ngoma ya Sandakalawe, watu wanasema hivyo, lakini all in all, sina budi kusogezea baadhi ya update ambazo hauna budi kuweza usifahamu, lakini pia wewe na mimi utakuwa na confirmation baadhi ya kila ambacho watu wamekuwa wakizungumza, kama kina ukweli ama kama hakina ukweli. Harmonize aliweza kuachia wimbo wa Sandakalawe audio siku kadhaa zilizopita, na ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo mara baada ya kuweza kuzitease tuliweza kuona mitandao mingi ya kijamii, tuliweza kuona pia watu maarufu ambao wana peji za udaku walifunguka mambo mengi, waliongea vitu vingi sana kuhusiana na hilo. Lakini pia tuliweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mara baada ya watu kuweza kuzungumza vile ambavyo alikuwa anavizungumza, tuliweza kuipata nafasi nzuri pia kuweza kuona namna ambavyo nguvu ya uzungumzaji wa watu, nguvu ya kuzungumziwa kwa wimbo ilivyoweza pia kuleta nguvu kubwa sana kwenye utazamaji. Na Harmonize mara baada ya audio kuweza kuzungumziwa sana, of course ilipata watazamaji wengi ndani ya muda mfupi. Lakini shida ambayo iliweza kujitokeza ni kwamba baadaye views waliweza kuganda mpaka this time around tunavyozungumza, views sio wengi, lakini ni wengi pia tukilinganisha na baadhi ya audio za wasanii wengine ambao waliweza kutoa naye kwa wakati mmoja. Wimbo haujafanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao 1 million, lakini kiukweli kabisa kuna baadhi ya wasanii wengine ambao pia mpaka sasa hivi kupata idadi ya nusu ya watazamaji ambao Harmonize aliweza kuwapata, na wao pia hawajafanikiwa kuweza kuwafanikisha. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo unapata picha halisi kwamba sio sababu ama kigezo kikubwa cha kuweza kusimama na kusema kwamba Harmonize hana uwezo ama amenunua views. Nadhani kuna mambo mengi sana ambayo mwana HAS_BILLION tunaenda na wewe mwenyewe pia unaenda kuyafahamu as time goes on. So endelea kukaa pamoja na mimi kwa ajili ya kuipokea bei hii hapa. Sasa tukirudi kwenye upande wa views na kwenye upande wa video, Harmonize watu wengi wameshtuka zaidi na kuanza kusema kwamba ananunua views, si kwa sababu eti ananunua views kama ambavyo anasema, bali ni kwa sababu mara baada ya Harmonize kuweza kupata views wengi ndani ya muda mfupi, watu wengi wameweza kujikuta anasema kwamba ananunua views. Lakini ukija kwenye uhalisia ni kwa sababu kila mmoja ana maoni kulingana na kile ambacho anakuwa anakiona. Video ya Harmonize iliweza kutumia siku moja bila kufikisha watazamaji wapatao 400,000. Video ya Harmonize iliweza kutimiza siku moja bila kutimiza idadi ya watazamaji wapatao 400,000. Ilikuwa na watazamaji wapatao 376,000 wala ambao mimi nilifanikiwa kuwaona, na mara baada ya Harmonize kuweza kutimiza watu wapatao 376,000 ndani ya siku moja, then Zuchu alikuwa ameshatimiza watazamaji wapatao 867,000 ndani ya siku moja. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kulikuwa na gap kubwa, lakini mara baada ya hilo kuweza kujitokeza, kuna baadhi ya watu ambao waliweza kujitokeza pale na kuanza kumsema mara oh, Harmonize ameferi, oh, Harmonize amezidiwa na Zuchu, Harmonize level yake usifananishe na Zuchu. Kila mmoja akawa anazungumza kila ambacho yeye alikuwa anajisikia. Haikuwa haki sana kuwafananisha kwa sababu pia kila mmoja ana namna ambavyo anafanya vile ambavyo yeye anaviamini. So ilikuwa ni baadhi ya vita ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini kadri muda ambavyo ulikuwa ukizidi kwenda, baadaye views kwa upande wa Zuchu walikuwa wanafumuka sana, lakini pia kwa upande wa Harmonize wakawa wanaanza kufumuka, sio kwa spidi ile ambayo sisi tulikuwa tunaiona ama tumezoea kuiona. Unaambiwa Harmonize alizidi pia kufanya vizuri, na usiku ulivyoingia akiwa amelala na views wapatao 300,000, walikuwa wameshafika 378,000. Baadaye siku iliyofuata tukakuta tayari amefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 1,600,000. Na haikukaa tu hivyo, baadaye akatandika pia watazamaji wapatao 2,700,000, na nakumbuka pia baadaye tukaja kutazama akawa ameshapiga watazamaji wapatao 3,800,000.
Maneno kama unavyofahamu ya watazamaji, waongeaji yakawa yamezidi kuwa makubwa, watu wakazungumza vile ambavyo wao walikuwa wanazungumza, lakini kwa upande wa Harmonize haikuwa kesi kivile, alikuwa anaendelea na kazi yake na maisha mengine pia yanaendelea kama kawaida. This time mnavyonisikia ni kwamba views wa Harmonize kwenye wimbo wa huu mpya ambao tunaupeleka kwa jina la Sandakalawe ndo usiongee, level imekuwa ni kubwa kuliko vile ambavyo unaweza ukaongea, na mpaka sasa hivi amefanikiwa bwana, ndo msanii pekee ambaye amefanikiwa kuwa na watazamaji wengi kuliko wasanii wengine ambao wameachia nyimbo this time around. Tunajua kwamba Zuchu ameachia video ya wimbo wa Nyumba Ndogo, lakini pia Diamond Platnumz ameachia video ya wimbo wa Kamata, lakini pia kwa upande wa Alikiba featuring Rude Boy ameachia video ya wimbo wa Saruti, na Harmonize pia ameachia video ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Sandakalawe. Kwa upande wa Diamond Platnumz pia aliweza kushirikishwa na Mr Flavour, wimbo unaenda kwa jina la Bena Reloaded, na imekuwa ni hivyo, lakini pia aliachia na audio like that way. So kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuachiwa na vyote vinafanya vizuri kwa zile level ambazo vimeweza kufanikisha kuweza kufanya vizuri. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba pamoja na Zuchu, naomba nikusomee watazamaji wao kwanza ili uweze kutambua je, kuna nini kinaendelea. Harmonize video yake ya Sandakalawe imetoka siku 3 zilizopita, imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao 4,200,000 mpaka sasa hivi. Siku tatu watazamaji 4,200,000. Alikiba video yake ina siku 4, ina watazamaji wapatao 2,700,000. So Harmonize amempiga Alikiba zaidi ya watazamaji wapatao 1,500,000, wakati Alikiba amemtangulia Harmonize siku moja. Lakini video ya Diamond Platnumz nayo ina siku 4 pia, ina watazamaji wapatao 2,900,000. Harmonize kwa upande wa Diamond Platnumz amempiga zaidi ya 1,300,000. Na Zuchu video yake nayo ina 1,800,000. Harmonize kwa hiyo amempiga Zuchu zaidi ya watazamaji wapatao 2,400,000. Kumbuka Harmonize ndo wa mwisho kuachia video, lakini kwa sasa hivi video ya Zuchu yenye watazamaji 1,800,000 tu imeingia trending tab ya Tanzania na iko trending tab nafasi ya kwanza, na video ya Alikiba iko trending tab nafasi ya tatu, video ya Diamond Platnumz iko trending tab nafasi ya pili, na video ya Harmonize iko trending tab nafasi ya nne. Maswali ya watu wengi zaidi ni kwamba kwa nini Harmonize video yake ndio yenye views wengi kuliko video zote, halafu ndo video ambayo imepitwa na video zote? Maswali ya watu yako hapa. Lakini kwa nini ndani ya siku moja anaongeza watazamaji 1,000,000? Of course kila mmoja na maoni yale ambayo yeye anayazungumza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize ana views wengi kuliko watu wengine wote ambao wameachia video yake. Niambie mwana HAS_BILLION, kwa upande wako wewe, mara baada ya kukutana na hawa views ambao Harmonize amewafumua, uko pale kumtetea ama unaungana na watu ambao wanasema kwamba maroboti anafanya kazi? Mimi kazi yangu ni kukusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea, lakini pia ninachokiamini kuna uwezekano mziki wako ukienda mbali zaidi ukafanikiwa kupiga views wengi, lakini pia wanachokiamini wengine na ninachokiamini pia swala la robots na vitu vingine inasemekana vipo. We don't confirm that. Hongera nyingi zimfikie Harmonize popote alipo kwa kuweza kutandika views wengi kuliko msanii yoyote yule, na sasa hivi ana views wapatao 4,200,000. Yapi ni maoni yako mwana HAS_BILLION? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kukusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na